Lakini ngoja avae ile niqabu abakishe haya macho tu, waweza ukajiuliza nani yule, ukahangaika. Kuna baadhi ya watu huko madarajani huko, wanawake wengi, unamkuta mtu yuko nyuma ya wanawake, anataka aone, atafika dukani atapandisha sura, atakaone ile sura kwa macho tu yalivyo hapa. Akifika mathalan mwanamke yule kapandisha sura, kumbe dibayo, so anaondoka mbio, anaondoka mbio. Haya yote ilikuwa nini? Macho yana uzuri wake, yanavutia kiasi fulani hivi. Sasa huko akhera huko kuna wanawake Mwenyezi Mungu kaumba hivyo, lile jicho akiberua nyusi akipeleka huku, subhanallah, huku na hivyo, ndio wakaitwa hur al-ain, macho makubwa yamepambwa vizuri. Basi waumini watapelekwa huko kwa mahurul ain. Wal kafirun, na makafiri, bishayatin, watachanganywa na mashetani. Wa hadha, na haya yote tunayoyaona hapa hii, wa idha nufusu zuwijat, na pindi nafsi zitakapochanganywa. Wa hadha, na haya yote, ka qaulihi ta'ala, ni kama mfano wa kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema hivi. Sikiza mfano hivi, anasema wasiqa alladhina kafaru, na watachungwa chungwa na kupelekwa wale waliokufuru, ila jahannama, kuelekea kwenye moto wa jahannama, zumaran, makundi kwa makundi. Kuna kundi limekufa katika zama za Nabii Nuhu, la makafiri hilo. Kuna kundi limekufa zama za Nabii Musa, kuna kundi zama za Nabii fulani. Wote wale zumaran, makundi kwa makundi, watafanyweje? Wachanganywe, kisha sika, wanachungwa. Haya, twende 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 twende. Ndiyo hii wa idha nufusu zuwijat. Sisi tunafahamiana vizuri, nafsi zile zikachanganywa. Anatoa mfano asema wasiqa alladhina kafaru, na watachungwa na kupelekwa waliokufuru, ila jahannama, kuelekea kwenye moto wa jahannam, zumaran, makundi kwa makundi. Asema wasiqa alladhina taqau, na watachungwa na kupelekwa alladhina taqau, wale ambao wamemcha Mungu kuanzia zama za mwanzo mpaka zama za mwisho. Wote hao attaqau rabbahum, wamemcha Mola wao, ila aljannati zumara, na wao watapelekwa kuelekea katika pepo makundi kwa makundi. Anasema kadhalika Allah amesema uhshuru alladhina dhalamu, wakusanyeni wale ambao wamedhulumu, wa azwajahum, na wale wanaofanana nao. Hapa kuna baadhi ya makosa. Niliwahi kumsikia mmoja katika watu anatafsiri makosa makubwa sana. Anasema uhshuru alladhina dhalamu azwajahum, wafufue, yani wakusanyeni wale waliodhulumu na wake zao. Azwaji sio azwaji, wake zao.